إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Naam, taban tunaendelea na kitabu hiki Ash-Shamailu al-Muhammadiyya cha al-Imam Abu Isa At-Tirmidhi rahimahullah. Katika juma lililopita tulimaliza mlango unazungumzia habari ya ubainifu wa mavazi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, babu ma jaa fi libasi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Tulimaliza katika mlango uliopita. Kwa hivyo leo tunaondokea mlango mwingine mpya hapo, kama alivyoandika Imam Tirmidhi rahimahullah katika kitabu chake hiki, babu ma jaa fi khuffi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Babu, mlango ambao utazungumzia, utabainisha majaa, yale yaliyopokelewa, fi khufi, kuhusu khofu za nani? Khofu za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Babu, mlango ambao utabainisha majaa, yaliyopokelewa katika habari sahihi, fi khufi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, katika khofu za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Naam, awalan, nini maana ya khofu? Khofu ni aina ya viatu ambavyo vimetengenezwa kwa material ya ngozi iliyokuwa laini kabisa, kama ilivyozungumzwa katika vitabu vya fikihi. Khofu ma yulbasu fi rijl min jildin raqiqin, ni vile viatu ambavyo vinavaliwa na wanaume katika miguu, lakini imetengenezwa min jild, kwa ngozi ambayo ilikuwa ni hafifu, yani nyepesi. Kwa hiyo ngozi hii anapovaa mtu kiatu hicho ambacho kinaitwa hofu, kunakuwa kuna hali ambayo vidole vyake jinsi ambavyo vitakavyokuwa na vikunja, vinakunjika kwa miguu yake, vidole vyake vinakuwa ni flexible. Kwa nini? Kwa sababu ile ngozi yenyewe raqiq, ni ngozi nyembamba, laini kabisa, tofauti na viatu hivi vya buti, raba. Huwezi ukasema mimi vidole vyangu vya miguu nivichezeshe. Lakini kama mtu atakuwa amevaa viatu vya hofu, basi atajikuta kwamba anaposujudu basi vidole vyake vinaweza vikapinda hivi. Kwa mujibu wa riwaya ya Mtume صلى الله عليه وسلم ni kwamba vielekee matumbo kibla. Kwa hiyo hivi ndivyo viatu vya hofu, na mara nyingi viatu hivi vinakuja mpaka juu ya ankles, hizi fundo mbili za miguu zinafika mpaka hapa. Hizi ndio kwa ikhtisar. Ukienda katika masala ya kifikihi, kwa sababu darasa letu si la fikihi, utapata maelezo mengi kuhusu hizi hofu. Kwa hiyo hapa kinachoelezewa tu ni Bwana Mtume salama alivaa hofu na alipangusa juu yake kama tutavyoona katika riwaya. Katika mlango huu Kuna hadithi hizi mbili tu basi, hadithi mbili tu. Hadithi ya kwanza an Ibn Buraida an abi, kutoka kwa baba yake, anna Najashi, hakika mfalme Najashi, ahda linabii sallallahu alaihi wasallam, alimzawadia Mtume sallallahu alaihi wasallam khuffaini, khofu mbili, ambazo khofu mbili hizo ni aswadaini, rangi nyeusi, sadhajaini, nyeusi tititi. Kisha riwaya inasema falabisahuma, akazivaa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Falabisahuma, na dhamiru huna yaud ila alkhuffaini muthanna. Falabisahuma, akazivaa hizo khofu mbili. Thumma tawadda, kisha akatawadha, wa masaha, na akapangusa, alaihima, juu ya hizo khofu, sio chini. Falabisahuma, akazivaa khofu hizo mbili Mtume sallallahu alayhi wasallam alizoletewa. Thumma tawadda, kisha akatawadha, wa masaha alaihima. Sasa hapa vile vile kuna maelezo ya kifikihi. Yani ukisoma sentence utaona kama kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alizivaa akachukua udhu, akachukua udhu alafu akapaka juu yake. Lakini ukienda katika kifikihi ni kwamba hofu ukitaka uzivae sasa, ukitaka uzivae unatawadha kwanza, unatia udhu, sharti ya udhu. Sasa huko mbele sasa udhu wako kuitenguka, unachukua udhu na ukifika miguuni unapaka juu yake. Hii kifikihi, lakini kwa sababu hapa hatusomi fikihi, tunasoma tu hii namna gani bwana Mtume alikuwa amevaa hofu. Falabisahuma, basi akazivaa. Thumma tawadda, kisha akatawadha, wa masaha alaihima, na akapangusa, kwa maana akawa amepangusa katika alaihima, juu yake. Naam, hadithi hii kuna mambo kama matatu ambayo itabidi tuyakalie chini na tuyaangazie ili tupate faida. Faida ya kwanza ambayo tutaiangalia katika hadithi hii ni katika Jami' Shuruhu wameandika miongoni mwa faida kwamba wayukhadhu min alhadithi, na inachukuliwa katika hadithi hii, yani faida yake kivipi, kwamba anna najashia ahda linnabii sallallahu alaihi wasallam khuffaini aswadaini sadhajaini. Yachukuliwa katika hadithi hii mambo ya jambo lifuatalo: annahu yanbaghi qubulu alhadiyata, ni kwamba inafaa kuipokea zawadi hata min ahli alkitab, hata kama zawadi ile inatoka kwa nani? Kwa ahli alkitab. Fa innahu kana waqtu alihdai kafiran, kwa sababu huyu Najashi alipompelekea zawadi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa bado hajaslimu, kama qalahu Ibn al-Arabi, kama alivyosema mwanazuoni Ibn al-Arabi katika kitabu chake, wanaqalahu an Zaini al-Iraqi wa aqarrahu. Kwa maana wanazuoni wameelezea katika vitabu vyao vingi ya kwamba mtu anapopewa zawadi na mtu ambaye alikuwa si Muislamu katika ahlul kitab, basi naam, aipokee zawadi hiyo, wala hakuna gogoro au ile hali ya msongamano wa argument kwamba inakuwaje zawadi hii mimi niipokee kwa mtu ambaye alikuwa si Muislamu. Bali Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani rahimahullah katika Mukhtasar Shamail al-Muhammadiyya yeye akaandika faida kama hii, akasema wa fil hadith, katika hadithi hii qabulu hadiya, ni kwamba iko ruksa ya kuipokea hadia ahli alkitabi, ya watu walipewa kitabu, wa anna asla al-ashya'a at-tahara, kwa Kwa sababu asili ya vitu ni viko tahara, viko safi, labda mpaka ipatikaniwe dalili kwamba bwana hii si tohara. Mfano maji haya, mtu ambaye si Muislamu kakuletea zawadi, bwana nakupa zawadi maji haya ya nusu lita. Sasa sheria inakutaka wewe uyapokee maji haya na uyatumie. Kwa nini? Kwa sababu ni kwamba haya maji asili yake ni tohara, yako safi kabisa. Labda sasa maji haya iwe kuna dalili za kutosha kwamba bwana haya maji yamechanganywa na najisi, haya maji yametangazwa na mafuta ya nguruwe ndani, hapo bwana hatukubali zawadi hiyo. Kwa hivyo zawadi kutoka kwa ahlul kitabi, mtu ambaye alikuwa si Muislamu, inapokelewa alimradi tu ifahamike ya kwamba hakutokuwa labda pengine na ile hali ya itikadi zilizokuwa kinyume na itikadi ya Uislamu. Mfano, anakuletea mtu zawadi haya ya maji, lakini anakuletea kwa itikadi ya kwamba yeye anasherekea Pasaka. Anakuletea zawadi haya ya maji, lakini kwa ajili ya kwamba anasherekea Christmas. Kwa hivyo maana zawadi imeambatana na itikadi iliyokuwa sio sahihi. Hapo tunasema zawadi hii hatuikubali. Lakini mujarrad zawadi tu, kakupa zawadi, basi naam, sheria inakuruhusu kupokea katika hali kama hiyo. Na watu wengine hutatizika mambo haya, pengine ametokea padri sasa akasema, bana, nimepita pale kwenu msikiti wa mtaa Morogoro Ilala, mimi sikuridhika, naona bora sasa pale ni kuongezeeni AC zenu nana haziko vizuri, kwa hivyo kesho ninakuleteni AC nyingine 10. AC tunazipokea na tunazifunga zawadi. Nini? Toha, yani asili ya air condition kuna uharamu ndani yake. Yeye atakuwa na uharamu huko na Mola wake, lakini AC alonunua hapo Kariakoo sisi tunazipokea. Na hata hivyo, hata atokee kafiri atujengee msikiti, bonge la msikiti, tunasali ndani yake. Naam, hii ndiyo sheria inakuja kwamba upokeaji wa zawadi kutoka kwa mtu ambaye alokuwa kama alivyoelezwa na wanazuoni hapa, mfano mfalme Najash, ilikuwa zawadi hii alimpelekea Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya kuwa Muislamu. Naam, hii ni moja katika faida ya kwanza ambayo tunaiona katika hadithi hii. Faida nyingine ni hivi kwamba thumma tawaddaa wa masaha alaihima ay ba'da alhadath. Na hii mambo ya kifikii kama nilivyosema kwamba alitawadha kisha akapaka juu yake baada alhadath, ina maana kwanza alitawadha kabla, baadaye ndio akavaa hofu, baadaye ndio akatokewa na hadathi, ndio akatawadha na akapaka juu yake. Wa hadha yadullu, katika baadhi ya wanazuoni wanasema hii inaonesha jawazi masal khuffaini, kwamba inajuzu kupaka juu ya hofu mbili. Wa huwa ijma', ni kauli ya wanazuoni wote, kauli ya wanazuoni wote. Na waqad ruwiya waqad rawa almash, imepokewa kwa suala hili la kupaka juu ya hofu mbili na nani, na 80 sahabia, masahaba 80 wote riwaya zao zimekuja kwamba Mtume SAW salam alivaa hofu mbili na akapaka juu yake. Wa ahadithuhu mutawatira, na hadithi zake kuhusu suala la kupaka hofu mbili, yani kuvaa hofu na kupaka juu yake, hadithi zote zilizokuja ni mutawatir. Mutawatir kwa mujibu wa ilmu ya mustalahul hadith ni hadithi ambazo zimekuja katika turuq mutaaddida, njia nyingi, na ikawa njia zote hizo wanazungumza jambo moja na wala hawakuwa wamekubaliana kwamba tuseme jambo hili, tuseme jambo hili. Haiwezekani ya kwamba hadithi inazungumzwa na watu saba ikawa watu wote ati wamekubaliana kusema uongo. Kwa hivyo hizi ni katika zile tafsiri za hadithi za mutawatir. Na waman thamma qala ba'd al-hanafiyya, Pamoja na hivyo, baadhi ya Hanafii wamesema kwamba aksha an yakuna inkaruhu kufra, yani yachelewa kwamba kukataa suala la kupaka juu ya hofu mbili basi linawezekana likampelekea mtu katika ukafiri, ni kufru. Kwamba ukipinga ukisema bwana hamna mambo ya yani kuvaa hofu mbili na kuvaa jambo hilo hamna, bwana kuna hadithi mutawatir masahaba 80, wewe unasema hamna, basi itakuwa wewe unakufuru yani. Kwa hivyo huu ni msimamo ambao walikuwa nao yani baadhi al-Hanafia, kupinga kwa hofu basi kunampelekea mtu kwamba ni kufuru, anaingia katika kufuru. Faida ya pili. Faida nyingine ni hii sentence, yani jumla iliyokuja kwamba wamasaha alaihima. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akitawadha amevaa hofu zake, alipofika kwenye miguu akapangusa au akapaka juu ya hofu. Wamasaha alaihima, juu ya hofu zake, yani sio chini ya nyayo tena akapaka tu au akapangusa tu juu ya hofu zake. Faida tunaipata katika hadithi hii au kipengele hiki ni ile kauli ya Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu katika hadithi ambayo akhrajahu Imam Abu Daudi na vile vile An-Nasa'i na maimamu wengine. Amesema Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu, law kana ad-dinu birra'i, lau kama dini ingelikuwa inasimamishwa kwa rai, inaongozwa kwa rai, lakana asfalul khuf, basi ingelikuwa chini ya hofu, chini ya hofu, yani kwenye nyayo huku, ni aula bil mashi min a'lahu, ni bora zaidi kupaka au kupangusa kuliko juu yake. Aula yani ni much better, ni kwamba bofu basi ingekuwa ni vizuri zaidi zikapakwa wapi? Zikapakwa chini kuliko wapi? Kuliko zikapanguswa chini kuliko juu. Kwa hivyo utaona akili tu ya mwanadamu, chini si ndo nakanyagia, lakini unapokuja kutawadha una hofu zako unapangusa juu ya hofu, chini kwa nini kuna uchafu umeacha? Sasa Mtume SAW salam anasema Ali, waqad raaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nimemuona bwana Mtume SAW salam kwa macho yangu, yamsahu ala dhahiri khuffaihi, akipaka akipangusa juu ya hofu zake na sio chini ya unyayo, kuonekana ya kwamba dini haendi kwa rai vile unavyoona wewe. Mimi naona mimi nahisi hapa dini inakwenda katika ilivyonyoka, hadithi sahihi hiyo, aya hiyo. Kwa hivyo rai haikubaliki katika Uislamu, na hili ni moja katika mistake kubwa sana. Watu wengi hutaka dini iende kwa wanavyoona wao. Anakuambia mtu mimi naona kama haijanikliki, naona kama haijanikliki, tuangalie tena mashehe wengine. Yani anaona ile yeye kama ndio mastermind. Dini haendi hivyo. Dini bwana Mtume kasema sallallahu alaihi wasallam, habari zimekwisha. Swala la rai, na hasa rai hizi zinakuja wasomi hawa. Mtu kasoma na kidiploma chake na kidigirii na masters hiyo na PhD, basi anaona kwamba ile PhD yake, digirii yake ya master na digirii ya kwanza ati ndio itakuwa inatoa maamuzi na uelekezi katika dini. Digirii yako iko pembeni, lakini dini inabakia pale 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 pale. Na ndio maana ikawa vile vile hairuhusiwi ikawa mtu akawa atumia rai yake pengine katika tafsiri au katika hadithi. Zamani nakumbuka kulikuwa kuna vitu vinaitwa darsa duara. Darsa duara ni hivi, mnakwenda nyinyi watu 10 au 20 mmekaa sakal, Na mmoja wenu ndio kiongozi wenu pale. Haya, tufungueni leo tafsiri Tabbat yada abi lahabin wa tabba. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tabbat yada abi lahabin wa tabba, imeangamia mikono miwili ya Abu Lahabi, wa tabba, na amekisha kuangamia. Sasa wewe unasema unaonaje aya hii? Mimi naona hapa, naona sasa, halafu we, yani kila mtu ati anatoa rai yake katika ile aya. Unajua hapa bwana ilikuwa, mimi najua hapa ilikuwa hizi darasa duara. Dini haendi hivyo, dini haendi kwa rai, mimi naona hivi, mimi naona hivi. Kwa hiyo hapa tunafaidika katika hii tamko hili kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam wamasaha alaihima, na akapaka juu ya hofu zake na sio chini ya hofu zake. Dini haiendi kwa rai, inakwenda katika maongezi au uongozi wa aya na hadithi sahihi na ufahamu wa wema waliotangulia. Faida ya mwisho katika hadithi hii ni hivi vitabu sasa amlokuwa navyo nyinyi, kila mtu hapo pengine ana chapa yake tofauti. Sasa kwa nini zinakuwa chapa tofauti? Kwa sababu biashara, kila mmoja ana printing yake, anachapisha. Sasa uchapishaji wa vitabu, ndugu zangu Waislamu, ni janga kubwa sana vya dini, nakusudia janga kubwa sana. Vitabu kama mtu vile anavyotaka kupata kitu asli, yani kitu genuine, basi na vitabu vile vile mtu ajitahidi kupata vitabu genuine. Lakini hivi vinavyochapishwa chapishwa tu, ukenda si wapi ukenda wapi vinachapishwa, ndio vinaleta matatizo mengi sana ambayo baadaye inakuwa mtu anakuwa na ufahamu mbaya katika masala mengi ya kisheria. Kwa hiyo mimi ningependa kulizungumzia swala hili kwa mujibu wa kitabu changu mimi ninachokitumia hapa. Sasa kama kitakuwa na wewe cha kwako kama cha kwangu, basi utaingia katika maelezo nitakayoyatoa. Naam, kitabu changu mimi ninachokitumia yani kufundishia hapa ni hadithi hii imeandikwa taaliki chini kwa wino mwekundu kabisa, taaliki yani huku chini huku, dhaifun jiddan, kwamba ni hadithi ni dhaifu mno, dhaifun jiddan. Akaelezea akhraja Tirmidhi, akasema fihi kuna Hujair bin Abdullah wa huwa majhulun, na kuna huyu Dalham bin Salih dhaifu. Akaelezea huyu ambaye alokuja ka compile hizi hadithi na akaziweka katika kitabu hichi. Naam. Sasa sijui kwa nyinyi vitabu vyenu, kwa sababu ndo nikasema kuna chapa tofauti. Inawezekana kuna wengine wameandikwa sahihi na inawezekana kuna wengine kama changu imeandikwa dhaifu, lakini mimi najizungumzia mimi na yule ambaye atakuwa mfano kama mimi. Naam. Hadithi hii ukienda sasa katika vitabu vingine, sasa tunaanza hichi kitabu ambacho tunakitumia sana kama ni shuruh, yani sharhe za hii Samail Muhammadia ya maulama wengi. Wamesema kwamba hadithi hii ni hasanun. Hadithi hii ni hasanun. Rawahu Abu Daud fi Tahara katika rakamu hiyo, wa Tirmidhi fi al-Adab katika rakamu hiyo, wa Ibn Majah na vile vile katika Ibn Majah katika fi babi Tahara katika rakamu hiyo ambayo ameielezea, wa fi libas na vile vile wa Ahmad katika musnadi wake mujalada 5 katika ukarasa huo, na wa Ibn Sa'di fi Tabaqati. Kwa maana vitabu vyote hivi vimeielezea kama ni hadithi hii ni sahihi kwa maana hasan. Wa Abu Sheikh fi akhlaqi an-nabi sallallahu alaihi wasallam, na vile vile Abu Sheikh katika akhlaq, yani kitabu kina anwani akhlaqu an-nabi sallallahu alaihi wasallam katika ukurasa huo, na vile vile wa Ibn Adi fi al-Kamil, na vile vile hadithi hii ni sahihi katika kitabu cha al-Adabu cha Imam al-Baihaqi, na vile vile wal-Baghawi katika Sharh as-Sunnah. Wa hasanahu Al-Albani rahimahullahu fi Mukhtasar Shamail Muhammadiyya. Na mwisho wakasema kwamba hadithi hii ni hasan, yani Al-Albani amesema ni hasan, kwa hiyo wanasema hasanahu Al-Albani katika Mukhtasar Shamail al-Muhammadiyya ukarasa nambari 58 na katika Sahihi Abi Daudi hadithi nambari 155. Kwa hiyo kwa mujibu wa maelezo ya Jami' Shuruh wanasema hadithi hii ya Al-Albani katika Mukhtasar Shamail Muhammadiyya ukirudi katika ukarasa 58 ameandika hasan. Kwa hiyo mimi hapa ninarudi narifaa huko Shamail Muhammadiyya ndio hii Mukhtasar ya Al-Albani. Kwa hiyo nakuja zangu mpaka katika hadithi 58, sio kurasa nimekosea, ni hadithi 58 sah. Na huku naikuta hadithi 58 katika Shamaili Muhammadiyya ukarasa nambari 51. Anasema Al-Albani rahimahullah, anasema hadithi hii ya Abdullah bin Buraida an abihi kwamba akhrajahu Abu Daud, juu kwanza kaandika sahih kama ilivyokuja ameandika as-sahihun anna an-Najashi ahda lin-nabi, sahihu ameandika sahihi. Kisha chini sasa katika taaliq Al-Albani rahimahullah akasema hadithi hii akhrajahu Abu Daud fi at-tahara, katika tahara ukaenda Abu Daudi biraqam hadithi nambari 155. Na walmuallif, yani mtunzi wa kitabu hichi yani cha Shamail Muhammadiyya Imam Tirmidhi fi al-adab, katika adab mlango wa adab biraqam hiyo, na wa Ibn Majah, na vile vile katika Ibn Majah katika mlango wa tahara wa fil libas. Kwa ina maana si nataka kukieleza mnakifahamu kwamba huyu mwenye kitabu hichi nilichokuwa nacho anasema dhaifu jiddan, kwamba hadithi hii haifai, ni dhaifu mno. Lakini sasa tunaona maelezo yanamwangukia huyu bwana alosema dhaifu jiddan. Na akasema Sheikh Al-Albani wa fihi dhaf, ndani yake kuna udhaifu, lakini lahu shahidun, lakini hadithi hii ina ushahidi. Yani kama mfano mtu kakaa kasema, alafu akaja mwingine akatoa ushahidi, sema bwana huyu maneno aliyosema yamenyoka, mimi nilikuwepo. Akasema kwamba dhakartuhu min ajlihi, nikaitaja hadithi hii kwa sababu hiyo. Kwa sababu gani hiyo? Kwamba kuna ile hali kwamba inaonekana kama ni dhaifu, nikaitaja katika Sahihi Abi Daudi, katika Sahihi Abi Daudi hadithi namba 155 katika ukarasa nambari 51. Al-Albani anasema hadithi hii ni sahihi, nimeitaja huko katika Sahihi Abi Daudi. Haya, twende katika Sahihi Abi Daudi hapa, mujalada kwanza volume 1 hadithi nambari 155. Fungua 155 ambayo iko katika ukarasa nambari 51. An Buraida anna an-Najashi ahda ila Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam khuffaini aswadaini sadhajaini falabisahuma thumma tawadda wa masaha alayhima, na akapaka juu yake. Hadithi akaitaja kwamba ni hasan Al-Albani katika Sahihi Abi Daud. Kwa hiyo sijui tumkubali nani hapa, huyu alotuandikia dhaifu jiddan, au tumkubali Al-Albani rahimahullahu pamoja na jopo lile la wanazuoni mbalimbali ambao maimamu hadithi wamesahihisha hadithi hii. Kwa hiyo iko haja ya hizi taaliki za hadithi ambazo tunasoma kitabu hiki, muwe makini sana, makini sana. Unaweza kuambiwa hadithi hii dhaifu, kumbe ni sahihi kama tulivyoona. Kwa hivyo labda tu mimi nashauri kama mtu atakuwa anahudhuria darasa hili, ni vizuri akansikiliza mimi kauli yangu, ninasema Hadithi hii sahihi au dhaifu, pasipo na kutegemea zaidi kitabu chako. Kwa nini? Kwa sababu inataka uchambuzi mkubwa ili kujua, je, kilichoandikwa katika kitabu hichi taaliki ni kweli sahihi? Saa nyingine huwa anaandika, ameona huyu mwenye kitabu nilichokuwa nacho anaandika sasa kwamba hadithi hii ni sahihi. Mfano hadithi ya pili hapo tutakayoiona, anasema akhraja Imam Tirmidhi fi Sunan wa sahahahu al-Albani fi Mukhtasar Shamail. No. Kwa mwingine na ukirudi ni kweli. Sasa muwe makini sana katika masala haya, hadithi ipi sahihi, hadithi ipi dhaifu. Naam, hadithi inayofuatia hapo mbele ya pili ambayo ndio ya mwisho katika mlango huu, an Abi Ishaq an Sha'bi qal, kutoka kwa Abi Ishaq kutoka kwa Sha'bi amesema, an Abi Ishaq kutoka kwa Abi Ishaq an Sha'bi qala, amesema qala al-Mughira bin Shu'ba radhiallahu anhu, amesema Mughira bin Shu'ba radhiallahu anhu, ahda Dihiyatu linnabii sallallahu alaihi wasallam khuffaini falabisahuma. Hadithi ni sahihi, akhrajahu Imam Tirmidhi, na vile vile ukija katika Mukhtasar Shamail al-Muhammadiyya ameisahihisha, amesema kwamba hadithi hii haina gogoro lolote, ni sahihi. Ameandika sasa ni sahihun, ni hadithi sahihi. Naam. An Abi Ishaq an Sha'bi qala qala al-Mughira bin Shu'ba radhiallahu anhu ahda Dihya. Dihya, man huwa Dihya? Dihya kama alivyomfasiri Ibn Uthaymeen, naam, Al-Albani katika Mukhtasar, anasema huyu alikuwa ni sahabiyu, jina lake kamili ni Dihya bin Khalifa al-Kalbi, sahabiyun jalilun, ni sahaba mtukufu. Kana yanzilu Jibrilu bisuratihi fi baadhi al-ahyan, yani katika baadhi ya nyakati Jibril alayhi salam anakuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anajigeuza sura. Jibril anakuja kwa sura ya sahaba ya nani? Dihya bin Khalifa. Kwa hiyo Dihya bin Khalifa ni sahaba mashuhur kutokana na kisa hichi kwamba Jibril mara nyingine akija kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuja katika sura kibinadamu, lakini sura yenyewe ni sura ya nani? Dihya bin Khalifa. Kwa hiyo huyu bwana sahaba huyu radhiallahu anhu alimzawadia Mtume sallallahu alaihi wasallam khuffaini, khofu mbili. Bwana Mtume falabisahuma, akazivaa hizo hofu mbili. Hadithi ni sahihun. Waqala Israil katika kitabu changu, lakini katika nuskha nyingine imekuja tu an Jabir, an Amir, kutoka kwa Jabir, kutoka kwa Amir, wajubbatan falabisahuma hatta takharraqa. Kwa hiyo hii sasa inaonekana ni ziada ambayo imepokewa kutoka kwa Amir, kutoka kwa Amir, kutoka kwa Jabir, kwamba huyu Dihya radhiallahu anhu alimzawadia Mtume sallallahu alaihi wasallam hofu mbili, halafu na wajubba, na juba. Kwa hiyo bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam falabisahuma, akazivaa hizo hofu mbili, hatta takharraqa, mpaka zikachaka, zikatoboka toboka. Hatta takharraqa, takharraqa kwa maana yani kharraq, yani nguo. Mara nyingi unasema nguo hii ni kad kharraq, yani imechakaa, imetoboka toboka, imekuwa tena ina matundu matundu. Kwa hiyo katika riwaya nyingine ikaja an Jabir an Amir kwamba bwana Dihya radhiallahu anhu alimzawadia bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hofu mbili wa jubba, na juba la kuvaa. Kwa hiyo bwana Mtume falabisahuma, akazivaa zile hofu mbili, hata takharaka, mpaka zikafikia katika hatua ya nini, ya kuchakaa, ya kuchakaa, kwa maana zikawa tena zinatoboka toboka, kama vile mtu kavaa soksi we mpaka soksi zina matundu matundu. Hapa sasa kipande hichi na mpaka mbele ni dhaifu. Hata Albani rahimahullah ameandika kwamba ni dhaifun. Kipande hichi cha mwisho ni dhaifun. Kwa hiyo hadithi hii ni moja, lakini kipande cha mwanzo mpaka hapa Kwamba ahda Dihyatu linnabii sallallahu alaihi wasallam khuffaini falabisahuma sahih, lakini hapa tena kuanzia wajuba falabisahuma hatta takharraqa, hichi ni kipande dhaifu na kinachofuatia mbele. La yadri nabii sallallahu alaihi wasallam, akawa Mtume sallallahu alaihi wasallam hajui, la yadri, hajui adhakiyun huma am la, je, hizo hofu mbili adhakiyun huma na adhakiyun, adhakiyun yakusudiwa kwa maana je, madhbuhun tadhkiyatun shar'iyya. Hofu tumesema ni viatu vya ngozi. Sasa ngozi itapatikaniwa wapi? Itapatikaniwa mpaka mnyama achinjwe. Kwa hiyo Bwana Mtume akawa hajui kwamba hizi hofu mbili zimetengenezwa kwa ngozi ya yule mnyama ambaye amechinjwa madhbuh sharia kisheria au amenyongwa. La yadri, akawa hajui Mtume sa salam, annabi salam, ni kwamba adhakiyu, kwamba adhakiyu huma, yani adhamiru huna yaudu ila alkhuffaini, ya hizo hofu mbili ngozi yake ile mnyama huyo ni alichinjwa kisawasawa kisheria, amla au la. Hii ni dhaifu, yote hii ni dhaifu. Qala Abu Abbas wa Abu Isaka. Naam, nafikiri mpaka hapa ikawa tumemaliza mlango unazungumzia masala ya hofu mbili. Suala la hofu hili ukitaka kwa mapana zaidi nenda katika vitabu vya kifikihi.